Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Hoja Mijadala ambayo imekuwepo kule bungeni, ikiwa inaelezwa hadi Juni mwaka huu deni la serikali lilikuwa takriban shilingi trilioni 71, na hii ni kufuatia pia kuendelea kupokelewa kwa mikopo na riba za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi, lakini miundombinu pia ya umwagiliaji, barabara, reli na mingine mingi. Na sasa tathmini ya uhimilivu wa deni, yani DSA, ambayo ilifanyika Novemba mwaka jana 2021 ilionyesha kuwa deni la serikali limeendelea bado kuwa himilivu katika muda mfupi, wakati pamoja na muda mrefu. Na nini maana yake ama nini tathmini yake ama nini ambacho kinapaswa kufanya ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili hapa hapa studio. Tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi Fredi Odo, karibu sana.
Shukrani sana.
Lakini kwa kule Dodoma tunaye mbunge Hawa Chakoma ambaye tutapata pia kusikia mtazamo wake. Karibu sana na habari za Dodoma, Hawa.
Nzuri tu, habari za hapo studio?
Hapa ni njema, karibu. Na pengine tuanze kwako kwa kuweza kufahamu ni kwa namna gani mapokeo yako ama ni yapi mapokeo yako kutokana na ripoti hii ambayo ilitolewa.
Nikushukuru ndugu mtangazaji, kama ambavyo umenitambulisha kwa majina, naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ndi mbunge wa viti maalum natokea mkoa wa Pwani. Kama ambavyo ripoti tumewasilishiwa ndani ya bunge na Mheshimiwa Waziri pamoja na kamati yetu ya budget kwamba ikionyesha deni letu la taifa kwa sasa linafikia takriban trilioni 71 kutoka trilioni 64 mwaka wa fedha ulioisha wa 2021. Lakini faraja iliyopo tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa viwango vya kimataifa deni hilo ni bado himilivu na bado tunakopesheka kama taifa. Kwa hiyo kimsingi deni ni deni, kwamba mwisho wa siku tutapaswa kurejesha, na ndio maana maoni na michango mbalimbali ya mijadala inayoendelea bungeni sasa, kile ambacho Mheshimiwa Rais anasaka kwenda kukitafuta huko duniani na kukileta nchini, ni vema tukakifocus au kikaenda zaidi kwenye miradi yetu ya maendeleo, miradi ya kimkakati, miradi mikubwa, miradi yenye tija kwa taifa ambayo kimsingi itakuja kurejesha hiyo fedha kwa kutoa ajira, kwa kukuza uchumi, lakini pia kwa kuongeza fedha za kigeni. Once tukiweza kuutumia mkopo huo kwa design hiyo ama kwa staili hiyo, kama taifa itatutoa na kutusongesha mbele na kuweza kurejesha. Lakini tunapoingia kwenye mikataba ya miradi hii, zinapotokea excuse ambazo kimsingi hazikubaliki moja kwa moja za kuchelewesha miradi hiyo ambayo inatupelekea sasa kuongeza malipo nje ya ule muda tuliokubaliana awali kwenye mkataba, au muda wa kumalizika miradi inachelewa nje kwa ule muda ambao tuliokubaliana kwenye mkataba. Hapa sasa tutakuwa tunaliweka taifa katika hatari kubwa. Lakini kama tutaitumia ipasavyo, lengo kwenda kututengenezea uchumi na kukuza pato la taifa, kutoa ajira nyingi, basi kimsingi ni jambo lenye tija na jambo lenye manufaa kwa taifa letu.
Nayo dhamana ya kuweza kusimamia haya yanafanyika kwa wakati, ni kwa namna gani hilo mmekuwa mkishiriki?
Hapa naweza nikasema kwamba ni jambo ambalo kazi ya bunge ni kuisimamia serikali, lakini wenzetu serikali niseme wenyewe ndio moja kwa moja wanaotakiwa kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba serikali kwa namna moja ama nyingine inatakiwa watendaji wa serikali kuwa wazalendo zaidi na kuwa na uchungu wa nchi na kukiona kile ambacho Mheshimiwa Rais anachokifanya kwenda kututafutia hizi fedha, na sisi ifike mahala sasa tuwe serious kuhakikisha tunakuwa wazalendo kusimamia hivi vitu kadri vile ambavyo mkataba unasema. Na sisi kama bunge kazi yetu kushauri. Na hii mikataba haiji bungeni.
Ni inaishia kule serikalini. Kwa hiyo sisi ni kuangalia utekelezaji wa mikataba hiyo, lakini pia kuangalia utekelezaji wa ilani, kwa sababu serikali ama niseme serikali chini ya Chama cha Mapinduzi, chama kiliahidi kwamba mathalani labda mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kwamba ifikapo labda 2024 uwe umekamilika. Mathalani labda SGR ifikapo mwaka 2023 uwe umekamilika. Lakini unakuta mradi labda kwa sasa tunazungumza huko asilimia mathalani 60, 70. Ukiangalia kutoka hapa ilipo mpaka huo mwaka ilani uliosema huo umekamilika, unakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tuseme kimsingi bunge tuna wajibu wa kuisimamia na kushauri serikali, lakini serikali inapaswa kutekeleza yale ambayo wameyaingia kwenye huo mkataba wa mradi husika.
Naam, shukran sana Hawa, tutarejea kwako kuweza kuendelea kupata mengi, lakini nini ambacho tunamaanisha tukisema deni bado ni himilivu? Odo.
Shukrani. Tunachokimaanisha tunaposema deni bado ni himilivu, maana yake ni maana nyepesi ni bado tunakopesheka kwa mujibu wa sheria ya mikopo, dhamana na misaada kwenye ukurasa sura yake ya 132D inatuelekeza kwamba ukomo wa deni ni kutakuwa asilimia 55. Asilimia 55 ya nini? Asilimia 55 ya ratio kati ya GDP na hiyo public debt, yani deni la taifa na pato la taifa. Ratio yake haitaki kuzidi asilimia 55. Kwa hiyo kwa sasa kama taifa tuko kwenye asilimia 31. Kwa hiyo bado tuna nafasi kidogo ambayo imebaki, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kusogea, labda tunaisogelea hiyo position, which kwangu mimi binafsi ina implication labda tofauti na wengine ambao wanaweza kuona kwamba kuwa na ile nafasi ni jambo jema, ndiyo sikatai, lakini kuisogelea zaidi ni kuhatarisha nafasi yetu na uchumi wetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, utakapomaliza hii nafasi kila siku kwa kujipa moyo kwamba tuko kwenye nafasi himilivu, tuko kwenye nafasi himilivu, bado tunakopa tena na tena na tena. Tunakopa kwa ajili gani? Kwa ajili yetu sisi. Je, kizazi kijacho kitakopa kwa nafasi gani endapo sisi tukimaliza nafasi yote ambayo tunapaswa kuwa nayo? Tunafika mpaka asilimia 50, sawa, tunakimbia huko kwa sababu tunaona bado tuna nafasi. Alafu kizazi kijacho kitakuwa kinafanya nini? Kitakuja kwa ajili ya kulipa tu sisi tulichokikopa, lakini hakitaweza kukopa chenyewe wala kufanya chochote. Lakini pia hiyo ni athari ya kwanza. Athari ya pili, hebu fikiria kama chochote kikitokea, tukio la aina yoyote likitokea hivi karibuni, tukapata baa la njaa ama tukapata dhana kitu chochote kile ambacho kitakuja kutokea kitakachoathiri uchumi wetu, na tayari tumeshamaliza nafasi yetu ya kukopa nje, uchumi wetu na watu wetu watakuwa katika nafasi gani?
Si kwamba tunakopa, lakini wakati huo tunapoendelea tunaendelea pia kulipa. Odo, si kwa sababu hata ukiangalia kwenye bajeti kwa mfano bajeti iliyopita zaidi ya shilingi trilioni 10 zilitengwa kwa ajili ya kulipa mkopo.
Okay, trend ya deni letu
Zilikadiriwa, ziliwekwa kwenye yale makadirio.
Ya, trend ya deni letu imekuwa iko hivi. June mwaka 2021 lilikuwa trilioni 60. I mean April mwaka 2021 ilikuwa trilioni 60. Then April mwaka 2022 likawa trilioni 69.4. Alafu June likawa trilioni 71. You see that, unaiona hiyo trend inavyoenda. Kwa hiyo ukiona hiyo trend, maana yake ni kwamba ukopaji ni mkubwa kuliko ulipaji. Ndio maana unaona excess inazidi kuongezeka kuliko tunavyopunguza kusogelea kupunguza deni letu. Kwa hiyo ukishaona hiyo trend lazima ujue kwamba kama unaenda hatua mbili mbele unarudi tatu nyuma.
Ndio.
Niulize, hii safari unaenda mbele au unarudi nyuma?
Sawa sawa. Kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na mkopo na uchumi. Kwa hali tulionayo hivi sasa na kwa deni tulionalo ambalo limefikia trilioni 71, ni mikopo ambayo imewekwa kwenye miradi mbalimbali ya huduma za jamii, mingine miradi ya uzalishaji ambayo pengine baadaye inaweza ikatengeneza faida na vitu kama hivyo. Unaona ni afya kiasi gani kwa uchumi wetu?
Kinachotokea ni kwamba ukikopa alafu ukatekeleza mradi wako, kwa mfano miradi ambayo imeainishwa kimkakati ya sasa ambayo serikali imetoa juzi kwenye mpango wake na maandalizi ya bajeti 2022/23, SGR, bwawa la umeme vijijini, barabara na vitu vyote vilivyoainishwa kwenye hayo matazamio. Ukweli ni kwamba baada ya kukopa kuwekeza kule, lazima utatafuta namna ya kupata hizo fedha uweze kurudisha. Lakini pia tunawekeza kwenye nini?
Tunawekeza kwenye serikali haifanyi biashara kutafuta faida sehemu. Serikali inafanya kutoa huduma. Tusisahau hicho kitu. Kwa hiyo tutasema zitaleta faida kwa wananchi labda, lakini serikali huwa haifanyi kwa ajili ya kutengeneza faida. Kwa hiyo itatafuta namna yoyote ile. Ndio maana tunapokuwa tunapokea ile mideni na mkataba, ukiisoma ile press release za kukopeshwa huwa zina analyze na zinamuelekeza serikali wapi akatafute hiyo fedha kwa ajili ya kulipa. Na ndio maana unaona zikaja na masharti mengi sana na mpaka mengine ya kutuanzishia kodi mpya kwenye bajeti hii ambayo tunayo sasa hivi.
Na sasa unazungumziaje pia aina ya ukusanyaji ambao tunao, mfumo wetu wa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu unavyozungumzia deni lazima uhusianishe na namna ambavyo wewe unaingiza mapato yako ili yale mapato ya kuwezesha kulipa hilo deni na kuendelea kufanya mambo mengine. Tumekuwa na ukusanyaji wa mapato kwenye mitandao ya simu, mfumo wa kawaida wa kodi wa mamlaka ya mapato TRA na kadhalika. Unauonaje mfumo wa ukusanyaji ukilinganisha pia na hali na uwezo wetu wa kuendelea kukopa na kulipa deni ambalo tunadaiwa?
Asante. Ukweli ni kwamba kukusanya zaidi ama kuwatoza watu zaidi sio kuwakuzia uchumi wao, kama vile ambavyo wengi tumekuwa tukiambiwa na tukiaminishwa kwamba tutakapowekewa tozo nyingi na kulipa sana kodi basi uchumi wetu utakuwa. Hapana, bali kuwafungulia njia na fursa mpya za kutengeneza uchumi wao ndio utakaotukuzia nafasi. Kwa hiyo unapowabana sana watu wako kwa dhana kwamba utalipa madeni na utafanyaje, utawaumiza. Yani ina maana serikali haiwafikirii watu wake sasa, inajifikiria yenyewe binafsi kwamba iko kwenye utajiri kiasi gani. Yani unajua ukisema mimi nitakusanya zaidi, lakini sasa what is serikali? Na maana inajiangalia yenyewe kuwa tajiri, alafu watu wake wanakuwa kwenye nafasi gani? Kwa hiyo serikali inapokuwa inakusanya lazima ifikirie dhana nzima kwamba mimi serikali ni watu. Kwa hiyo tunapowafanyia wao kitu ambacho kinawaletea ugumu kwenye maisha yao, automatically inajiumiza mimi, sio kwa kujiangalia kwamba sasa nikusanye kutoka kwao nijaze kwangu, alafu nini kinatokea baada ya hapo.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Wapo pia wabunge mbalimbali ambao walichangia hoja hii kule bungeni. Tusikie kabla ya kurejea kule Dodoma kwake mbunge Hawa.
Lazima tuongeze kasi ya kutumia gesi asilia. Moja, tutumie gesi asilia sana, hiyo moja. Lakini pamoja na agizo la Mheshimiwa Rais aliyolitoa la kutumia gesi kwenye taasisi za kiserikali, tutumie gesi asilia kwenye taasisi za kiserikali. Hii itatupunguzia mzigo wa kuimport product, hali ambayo itaongeza import bill.
Burundi walikuwa 1.8 wakashuka mpaka 0.3, sasa wamekwenda 2.4, maana yake wameenda 2.7. Sisi tunakuwa kwa 0.1 mpaka 0.4, maana yake kuna tatizo hapo. Niwaunge mkono ndugu yangu jirani yangu hapa Mwijage wanaposema tuwe na tume ya mipango. Ukuaji wetu ni mdogo kulinganisha na nchi zote za East Africa. Maana yake tunachokifanya sisi hatujagusa mahali pake. Ni wapi hatujagusa? Ni kwa sababu hatujaingiza pesa ya kutosha kwenye productive sectors.
Inatakiwa tu interrogate statistics zetu kama ziko kweli na zinasema ukweli na ziko halisia, kwa sababu kwa kuangalia tu wenzetu walikotoka na walikokwenda inaonyesha kabisa kwamba sisi kuna tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo zaidi katika uchumi wetu, kwa maana ya kwamba bado productive sectors hatujaweza kuimplement kimkakati.
Ni maoni ya baadhi ya wabunge kuhusiana na hali ya uchumi kukua kwa taratibu. Lakini madeni haya yapo pia katika mataifa mengine. Kabla ya kurejea kule Dodoma, ni nini hali ama ipi hali ya mataifa mengine hasa katika madeni hususan bara la Afrika?
Bara la Afrika kama ilivyo ada yetu, wengi tumeamini kwenye kukopa na tumeona ndio njia, lakini baada ya ukoloni mnyororo wa pili tuliofungwa ni madeni. Yani ukishafungiwa deni automatically umerudishwa kule kule kuwa mtumwa wa mtu. So na kitu kibaya zaidi ni kwamba madeni yetu yako katika mfumo wa sarafu ya mtu mwingine. Kwa hiyo na sarafu ya huyu mtu mwingine ambao madeni yetu yapo huwa ni ghali sana kuinunua kwa ajili ya kulipa deni. Kwa hiyo fikiria unafanya uchumi na hakuna jambo gumu wakati sarafu yako ikianguka thamani, Alafu bado unatakiwa ufanye biashara na mtu unayemlipa kwa kutumia sarafu nyingine ambayo ina thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo wewe utahangaika kwa asilimia kubwa, yani kwa kiwango kikubwa, utatumia nguvu kubwa sana kupata fedha yako ya kawaida, hii shilingi tulionayo, then we transform. Ina maana ununue ile sarafu nyingine, alafu ndio ulipe deni, kwa sababu anayekudai humlipi kwa shilingi, wala hawezi kupokea. Anapokea sarafu hiyo ambayo wamekubaliana, ambayo ni ghali sana. Kwa hiyo imezidi kuumiza na itazidi kutuumiza, na kwa sababu unalipa ile deni ilikuwa na riba na bado kununua ile sarafu ikiwa na bei ghali. Kwa hiyo unakuta ile fedha inakuwa ina nguvu zaidi, na ili kuipata unatakiwa iwekee hela nyingi sana kuweza kulipa hilo deni. Kwa hiyo misukosuko na haya maumivu kwa nchi za Kiafrika bado yapo na bado yanapambana nazo.
Na kuna nchi ambayo haina kabisa madeni hasa Afrika?
Sasa si kweli, si kweli. Hata nchi inaongoza kwa uchumi duniani pia ina madeni. Kwa hiyo nchi zote Afrika zinadaiwa na nchi zote Afrika zinakopa kutoka kwenye hizi taasisi za kifedha.
Asante sana kwa hilo. Hali ya uchumi, ukuaji wake unaelezwa bado ni mdogo. Hawa, kwa namna gani mnaishauri serikali ama ni vitu gani ambavyo vinapaswa kufanywa ili hali hii iweze kubadilika?
Ni kweli kama ambavyo umetangulia kusema kwamba hali ya uchumi wa taifa letu inakuwa, lakini tuseme sio kwa kasi ile. Mambo ambayo tuko tunashauri serikali ni mengi, kwamba ikiwemo mimi bado naamini hii miradi mikubwa ya kimkakati itaturudishia tija kwa taifa. Kwa sababu gani? Kwamba leo hii dunia zinaendelea ama kwa nchi zinazoendelea ni kwa sababu ya uwekezaji wa viwanda, lakini pia uwekezaji kwenye kilimo. Kwa hiyo lakini pia kutumia wanasema blue economy. Zipo nchi ambazo zimefanya vizuri kwa kutumia bahari tu, hazina dhahabu, hazina mafuta, hazina nini, wana bahari tu na wako wamefanya vizuri. Lakini sisi Mungu katujalia tuna natural resources za kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni serikali kutengeneza hiyo miundombinu ama hiyo uwezeshaji ili wawekezaji wanapokuja waweze kupata mazingira rafiki ya kuwekeza. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira, karibu
Lakini miradi yetu, naam. Naam, endelea.
nakusikiliza.
Naam, nilikuwa nasema lakini miradi yetu mingi, ndio.
Kwa hiyo ninachokizungumza kwamba
Naam, endelea.
nasema kikubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili wawekezaji wanapokuja kuwekeza, tukaondoa ile urasimu, tukawawezesha wao kufungua viwanda vya kutosha, lakini pia kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo kama ambavyo ametangulia kusema mtaalamu hapo studio kwamba serikali haifanyi biashara, isipokuwa inachofanya serikali ni kutengeneza mazingira wezeshi. Kwa hiyo tukikamilisha miradi hii kwa wakati, mfano mradi huo wa Mwalimu Nyerere, tunaambiwa kwamba umeme utakaotoka pale utaweza kuisaidia taifa na tutaweza kuuza nje ya nchi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama hatuna umeme wa uhakika, umeme wa kusuasua, ni mwekezaji gani atataka kuja kuwekeza kwenye taifa letu? Lakini kama miundombinu ya barabara ya kuweza kulifikia soko haiko vizuri, ni mwekezaji gani anayeweza kuwekeza katika nchi yetu? Kwa hiyo serikali ikitengeneza mazingira boreshi, mazingira rafiki, wawekezaji wakaweza kufanya kazi zao sawa sawa, viwanda vikaweza kuzalisha sawa sawa, pato la taifa likakua, ndiyo ni namna pekee ambayo tunaweza tukakuza uchumi wa nchi wetu. Kwa hiyo viwanda, kilimo pamoja na uchumi wa bahari.
Umezungumzia hapo swala la miradi ambayo kwa kiasi kikubwa pale ambapo inakamilika kwa wakati tunaona italeta ahueni kwa kiasi kikubwa, lakini miradi yetu imekuwa ikichukua muda mrefu hasa mpaka kukamilika, na wakati mwingine muda huu kuongezwa kama ambavyo umeainisha. Unadhani shida iko wapi?
Ni swali zuri umeuliza. Kwanza hapa katikati tumekuwa na mambo niseme mawili makubwa. Sisi Tanzania sio kisiwa, hatujajifungia, ni kwamba tunafanya biashara na nchi zingine huko duniani. Kwa maana hiyo Uviko 19 pamoja na vita ya Ukraine imelirudisha of course dunia, sio tu taifa la Tanzania. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inatukabili kama taifa la Tanzania, kama ambavyo mataifa mengine huko duniani, Hizi sababu mbili kwa namna moja ama nyingine kwenye hii miradi, ukizungumzia SGR, ukizungumzia Mwalimu Nyerere, ni maeneo ambayo yameathirika kufuatia Uviko 19 pamoja na vita ya huko Ukraine na Urusi.
Sasa Hawa, tukiangalia hali ya uchumi sio nzuri na hii inafanya pia tuendelee kukopa zaidi. Mfumuko wa bei umeongezeka, bei za bidhaa mbalimbali zinazidi kung'ata, na wewe ni mbunge miongoni mwa wabunge ambao mnawakilisha wananchi. Kwa nini hamjaishauri serikali nini cha kufanya ili kupunguza makali ya maisha kwa wananchi ambayo yanatokana na mfumuko wa bei kuongezeka na bei za bidhaa mbalimbali hasa bidhaa muhimu kuongezeka?
Ninakushukuru. Kwanza uweke sawasawa, sisi kama wabunge tumeshauri na mnatusikia ndani ya bunge tukiendelea kuishauri serikali yetu. Na suala la mfumuko wa bei pia sio kwa Tanzania pekee, ni nchi nyingi duniani kama ambavyo nimetangulia kusema kwa athari hiyo ya Uviko 19 pamoja na vita ya Ukraine. Lakini pia tukirudi kama taifa Tanzania, jitihada binafsi ambazo zimefanyika, tunaamini kwamba bilioni 100 ambayo Mheshimiwa Rais anaiongeza kwenye bidhaa ya nishati kila mwezi, na yenyewe ni jitihada ya msingi, ni jitihada ya makusudi ambayo imefanyika, nia, lengo, madhumuni kusaidia makali, kwa sababu tunaamini kama fuel imeshoot and then serikali inaweka hizo bilioni 100 kila mwezi, kwa akili ya kawaida ni kwamba tutaenda tutapunguza kidogo gharama za usafirishaji pamoja na gharama za uzalishaji, means zipelekee bidhaa sokoni kupungua kwa bei. Lakini bado tumeona ipo hiyo changamoto.
Lakini bidhaa bado hazijapungua, bei bado zinazidi kupanda.
Ni sahihi, uko sahihi, na ndio maana hata kama juzi umefuatilia kwenye mchango wangu kwamba nilimtaka sasa Mheshimiwa Waziri embu aje atupe ufafanuzi, hii tafsiri yake ni nini, kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha jitihada ya msingi, lengo kupeleka kwenye masoko bei za bidhaa ikiwemo unga, mchele, sukari, maharage vikashuke bei, lakini still bei imeonekana ikiongezeka.
Ndio.
Kwa means wapo watu hapa katikati hawakutimiza wajibu wao, lakini tukiangalia Mheshimiwa Rais amefanya jitihada ya msingi. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tunachosema kwamba wapo baadhi ya watumishi ambao tukitaka kila kitu afanye Mheshimiwa Rais, kila kitu afanye Mheshimiwa Rais, kama taifa tutachelewa.
Na wewe kama mbunge, ambaye unabeba sauti za wananchi sasa, unadhani ni nani hajatimiza vizuri wajibu wake?
Kila mmoja pengine tutashindwa kuongea moja kwa moja kwamba ni nani, labda Rashidi Amadi au Hawa kutimiza wajibu wake, lakini tu tumewataka wenzetu serikali na tumewashauri sasa wajitathmini na wajiangalie katika tuseme ule mnyororo wa kutimiza wajibu kwa Watanzania. Nani ambaye hajatimiza wajibu wake sawa sawa, wajiangalie kwamba nani, kwa sababu kikubwa ambalo serikali wanalolisema kwamba sio sisi tu Tanzania, hata huko duniani wanasema Uingereza hali ndio, amini walisema Ujerumani hali ndio imekuwa mbaya zaidi, mfumuko wa bei umefika mpaka 13%, ambao sisi kwenye bidhaa za chakula umefika hiyo 7%. Kwanza mwisho wa siku ni kwamba ni janga hili linaloikabili dunia ambayo ni kwenye upande wa Uviko pamoja na hiyo vita ya Ukraine, lakini sisi tunaendelea kama ushauri mwingine ambao kamati ya bajeti imetoa wa kutumia gesi asilia ambayo inapatikana hapa nchini kuliko kutegemea fuel ambayo tunakuwa tunatoa nje, gharama zake zinakuwa ziko kubwa, inayopelekea uzalishaji kuwa mkubwa na bei masokoni kupanda kwa kasi ambayo hiyo tunaiona.
Ndio. Hawa unadhani ni hoja ya kutumia kusema kwamba hata nchi nyingine kuna hali kama hii, unadhani inatupa nguvu ya ama ni hoja ya kujitetea kwamba sasa hali tulionayo kwa sababu hata nchi nyingine wako nayo, kwa hiyo wote tuko pamoja. Na ukijaribu kuangalia hali tulionayo hapa nchini ni tofauti na nchi nyingine. Kwa mfano ardhi tulionayo sisi ni tofauti na nchi nyingine, rutuba tulionayo na rasilimali nyingine tulizonazo kama hizi ambazo nazitaja za gesi asilia na kadhalika. Kwa nini mara kadhaa wabunge na hata watu wengine wanaoingia katika mjadala huu wanatumia hoja hiyo kwamba hata nchi nyingine ziko hivi?
Mara nyingi hata tukiwa tunajaribu kujipima kwa upande wa maendeleo au hata ambavyo mtaalamu alivyokuwa akizungumza hapo juu ya kuhusiana na deni la taifa, tumekuwa kama wabunge tunakoti hivyo kwamba wenzetu Kenya Wenzetu Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwa unaendesha whatever serikali ama mnaendesha taifa kwa kujiangalia nyinyi kama nyinyi. Mnajiangalia na wenzenu hali ikoje na nyinyi hali ikoje, then mnapata jibu, okay, tunavoenda tunaenda labda vizuri ama tunaenda vibaya sana, wapi tuongeze, wapi tupunguze. Kwa hiyo swala la kujilinganisha na nchi nyingine is inevitable.
Ndio.
Yani lazima tujilinganishe na wenzetu tuone.
Lakini kuna mbunge pia mwenzako pale alizungumza akasema ukijaribu kuangalia kile kiwango chetu sasa hivi cha kukua kwenye uchumi, akawa anataja zile asilimia kwa nchi za Afrika Mashariki tunaonekana tunakuwa kwa wakati huu tunakuwa kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo
Yuko
ndio.
nasema yuko sahihi kwa mujibu wa literature ambazo yuko amezipitia kwa nchi alizoamua kukoti. Unajua, unapokuwa unachangia inategemea unataka kushauri nini serikali kwa wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna unaweza ukaamua ukachagua zile ambazo ziko juu ya Tanzania, lakini sitaki kuamini kama Tanzania tuko mkiani, kwamba zipo nchi ambazo ziko chini ya Tanzania, lakini siku zote unapotaka kujilenki, kujipima, lazima ujifananishe na wale aidha mnaofanana au waliokuwa juu yako.
Ndio.
Huwezi kujilenki kwa wale ambao waliokuwa chini yako.
Sawa sawa, nirejee kwa mtaalamu hapa Odo Fred. Wabunge wanaingia katika mjadala huu, hali ya uchumi na deni la taifa kuongezeka, na wakati wanachangia pia wengine wanashauri nini ambacho cha kufanyika, na kuna mbunge mmoja akasema kwamba hii inaonekana kwamba hatujagusa mahali pake, na mahali pake anapopasema ni katika kila anachokiita productive sectors, kwa maana ya sekta ambazo zinaweza zikaongeza uzalishaji.
Kabisa.
Unadhani na wewe pia una mtazamo huu huo kwamba kuna baadhi ya sekta za uzalishaji hatujazigusa vizuri, ndio maana uchumi unakuwa kidogo, lakini deni la taifa linaongezeka kwa kasi?
Mimi nitaanza na mfano mrahisi sana ambao tumepatwa juzi. Sarafu yetu nadhani ilikuwa probably kwenye kununua sarafu ya dola ilikuwa 23 na 50, mpaka sasa imeenda mpaka 60 ndani ya wiki moja iliyopita. Maana yake ni unakumbuka kama hiyo wiki moja iliyopita nyuma yake wakulima wa korosho waligoma kuuza korosho zao. Yaani unajua huwa ni jambo dogo lina trigger kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama sekta ya uzalishaji wa korosho ilikwama ndani ya wiki moja, sarafu yetu ikaanguka kwa almost senti kadhaa hizo zilizotoa kutoka 50 mpaka 60 na kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni sekta moja ambayo tumeiona physically imeweza kutrigger na kusababisha thamani yetu ya fedha ikadondoka kwa wakati ndani ya wiki moja ama mbili zilizopita. Sasa tunaangalia sekta zingine za uzalishaji ambazo sisi kama nchi ambayo bado ni wazalishaji wa raw materials production ya vitu ambavyo vinatoka chini kwenda kufanyiwa processing na kuwa finished commodities. Sasa tunaona bado tuko kwenye tatizo ambalo kama hatuwezi kumaintain hiyo kitu, kama huu mfano mmoja umeleta hivi ili jambo ambalo umeonekana wazi. Je, watu wa tumbaku, wakulima, wauzaji wa ngozi, wafugaji na wengine wako kwenye hali gani? Kwa hii yote lazima itatuathiri bila kuzingatia huko, tukiacha hizi privilege na private hizi private benefits za mtu mmoja mmoja, tukazingatia uzalishaji mzima kama taifa, hapo uchumi utakuwa.
Na unadhani sekta zipi zikiguswa vizuri zinaweza zikatukwamua hapa tulipo?
Sekta zetu zimesha ainishwa. Cha kwanza ni uzalishaji. Kwangu mimi binafsi, uzalishaji kama uzalishaji, tukienda kwenye kilimo,
Uzalishaji kwenye nini hasa? Kwenye viwanda, kwenye kilimo?
viwanda itakuwa ni sekta ya pili ambayo nilikuwa nataka kuizungumzia.
Ndio.
Sekta ya kwanza ni kilimo ambacho hatuwezi kukikwepa, yani ndio taifa letu limeweka hapo, na kama taifa lazima tuwe na vipaumbele, na kipaumbele chetu sisi kwa sisi lazima kiwe kilimo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio tuna absolute advantage ya kufanya huko, kwa sababu huko huko ndiko tunacho. Hatuna rocket science, hatuna nini hizo, hatuna. Sisi kilimo nadhani ndio uti wetu wa mgongo. Huo ni uhalisia ambao hatuwezi kuukimbia. Kwa baada ya kufanya kilimo, nini kinafuata? Tunatakiwa tufanye sasa hiyo kutani hizo mazao ya kilimo kuwa mazao yaliyokamilika kwa ajili ya kutumiwa. Tuwekeze kwenye viwanda. Tukiwekeza kwenye viwanda, ina maana automatically tutaweza kuuza bidhaa, sio kuuza raw material, malighafi, tutauza bidhaa. Na ili uchumi wako ukue lazima uuze bidhaa na sio malighafi.
Kama ambavyo ilivyo nani kule kusini, 90% ya korosho zinauzwa kama ghafi.
Zinauzwa kama ghafi, kitu ambacho sio sahihi.
Ndio.
Inapaswa uuze bidhaa.
Kwa hiyo ukisimamia hilo, na nchi yetu ni sehemu ambayo ina absolute advantage ya kufanya hivyo, kwa sababu kwa ukanda wa kati utalima alizeti, ukanda wa kusini tutaupeleka korosho, Tabora tutapeleka tumbaku, kanda ya ziwa tutapeleka samaki ambazo ni finished, zinaenda kuwa consumed direct, sio ziende zikawa tupeleke labda tunapeleka pamba, alafu sisi tunarudishiwa nguo, alafu tunainunua kwa bei kubwa zaidi ya pamba tuliyopeleka. Sasa nani ameumia kati ya sisi na wao?
Sawa sawa.
Pamoja na kukuza uchumi, kupunguza ama kushusha deni la taifa nalo ni miongoni mwa vile ambavyo tuna vitarajia. Hawa, unadhani ni vitu gani sasa vinaweza kushusha hili deni la taifa tusiendelee kujipa moyo kwamba ni himilivu na likaendelea kukua hata vizazi vya huko mbeleni navyo vikapata shida katika pengine kuchukua mikopo?
Nashukuru ndugu mtangazaji, na umesema vema. Nikianzia hapo alipoishia mtaalamu studio kwamba kuna vitu hatukuvigusa kama taifa, tunavyo hatukuvigusa, na once tukija kuvigusa basi itatupelekea kuongeza pato letu la taifa, fedha za kigeni, jambo ambalo halitatulazimu sisi kukopa. Kwa mfano tunazungumzia kwamba tunayo makaa ya mawe kule Njombe, Ludewa, Liganga na Mchuchuma, kwamba ni ndio ambayo yanatumika huko duniani kuendeshea viwanda. Kwa hiyo kama sisi tukianza kuchimba yale makaa na kuyauza huko duniani, na tumeshaambiwa fedha yetu imeporomoka, kwa hiyo tutaweza kuongeza hiyo fedha ya kigeni. Lakini pia tunaambiwa kilimo, Kilimo wenzetu Brazil kimewatoa, wameweza kufanya vizuri na nchi kadhaa duniani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania au kama nchi ambayo tunaendelea hatuna namna zaidi ya kukiangazia kilimo. Fine kwamba serikali imeongeza bajeti mara tatu yake, lakini inaonekana bado kuna mahala ambapo tunatakiwa kuendelea kusukuma zaidi. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kuimport, hatu export. Kwa hiyo kama hatu export, hatuna namna ambavyo tunaweza tukaongeza dola ama tukaiweza kuifanya fedha yetu iweze kutambulika huko duniani, kwa sababu sisi hatuuzi, sisi tunanunua na kuleta, kwamba Afrika ama Tanzania tumekuwa soko. Lakini bado mimi nasema natamani siku moja tuanze kutumia utajiri tuliokuwa nao kwenye bahari, blue economy. Blue economy, vipo visiwa, zipo nchi huko duniani ambayo kimsingi zimekuwa ziko vizuri. Kwa tunachokitafuta kama taifa ili tuweze kuwa na uchumi stable na ili tuondokane na kukopa ni kwamba kuna mahala hatujagusa. Sasa tuone kwenye mipango yetu na bajeti zetu tuanze kufanya nini, tuanze kupanga kwa kuelekea huko namna kuigusa. Na ndio maana miaka yote siku zote tunashauri juu ya makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma, tunashauri juu kwa kukamilika kwa reli, tunashauri juu ya upanuzi wa bandari, kwamba bandari ya Dar es Salaam sawa imeshafika mahala, imeshafika, hatuwezi kuipanua zaidi ya upanuzi unaoendelea sasa, lakini tunasema pia tuangazie kwenye bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo tukifanya vizuri kwenye sekta ya uzalishaji, sekta ya usafirishaji, sekta ya energy, katika maana hayo unayozungumza hayo makaa ya mawe, kama taifa tutaweza kuuza nje. Tukiweza kuuza nje tutaweza kupata fedha ya kigeni, tutaweza kuongeza pato la taifa. Tukishakuwa na uchumi stable, hatuhitaji tena kukopa. Tunakuwa tunakopa ili kwa ajili ya nini? Na wakati sisi wenyewe kama tutakuwa tunajimudu, lakini hatuuzi nje.
Shukran sana.
Zipo sekta hatujazigusa kikamilifu. Asante sana.
Asante sana Hawa, tunashukuru sana pia kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tunakutakia majukumu mema hapo Dodoma.
Nashukuru, asante sana, na nyinyi tunawatakia kazi njema.
Shukran sana. Ni Hawa Chakoma, mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi. Hapa studio tulikuwa na Fredi Odo, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Fredi, wakati tunamalizia pia, hivi kuna nchi ambayo imepita kiwango cha uhimilivu wa deni na haikopesheki tena, na nchi kama hii inafanya nini?
Kuna wakati Ugiriki ilifilisika, kama unakumbuka, wali declare bankrupt. Walisema sisi tumefilisika kama nchi. Kwa hiyo maana na viashiria vya kufilisika kama nchi ni pamoja na kutokuwa na nafasi tena ya kukopa kwa ajili ya kurebound, ya kuriboost uchumi wako. Kwa hiyo wewe unakuwa unatoka nayo kwenye kundi la msaada peke yake. Kwa hiyo unabaki kusaidiwa tu, huwezi kukopesheka tena. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wako willing na washirika wako ambao mlikuwa mko nao, siasa zenu zinafanana ama urafiki wenu na undugu wenu ulikuwa umeimarika, hao ndio watakao kukwamua mpaka siku utakapo, watakusaidia kulipa madeni yako mpaka siku utakapoanza kutengemaa na ukuwa na uwezo sasa wa kukopa tena na kukusanya na kuendesha serikali yako bila wao kukusaidia upya.
Ni nchi ipi ambayo inakuwa ina madeni zaidi tukizungumzia mwaka huu?
Kwa sasa sijafuatilia nani ana madeni zaidi, lakini nadhani nchi zinazoendelea duniani zina madeni zaidi, japo nchi yenye uchumi mkubwa duniani ndio ina deni kubwa zaidi. Kwake sio issue sana, huwa hatumzungumzie kwa sababu analipa kwa thamani ya fedha yake. Na pia tuwaze kitu kimoja, yule mwenye deni kubwa akiamua leo kutengeneza fedha na kulipa deni lake, kwake sio tatizo. Ila kwetu sisi tunakuwa tunajiweka kwamba inatuumiza sana kwa sababu ya hicho kiwango cha DSA, kwamba tukiangalia pato letu na yani pato letu ratio yake na deni ni kubwa ukilinganisha na wale. Ukiangalia pato lake na deni ni ndogo, ila ukiangalia thamani ya ile debt sustainability and analysis
DSA unamaanisha nini kwa mtu?
Uhimilivu wa deni.
ndio hiyo himilivu unaohusika.
Uhimilivu wa deni la taifa.
Ya, hiyo huwa ni ripoti ya World Bank, huwa wanaweka kwa ajili ya kila nchi ambazo zinadaiwa sana.
Yeah.
Sisi wakina Lebanon nao na nani huwa tunawekwa pale kwa ajili ya kufuatilia uchumi wetu na madeni yetu.
Shukran sana.
Ndio.
Shukrani.
Asante sana.
Haya. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Hoja Mezani.